Hapa ni Zanzibar ambapo usiku wa leo kuna mchezo wa fainali la Kombe Mapinduzi Zanzibar kati ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. Moja kati ya mchezo una hisia kali kweli kweli, mchezo ambao una vitu vingi, na tayari Kitenge TV tumetua hapa katika dimba hili la uwanja wa Amani Stadium, na majira ya saa 2:15 usiku tutashuhudia fainali. Je, ni Azam ama ni Simba Sports Club? Kaa na Kitenge TV muda wote upate update na taarifa zote kutoka hapa katika dimba hili la Amani Stadium Zanzibar.
Ni wa kawaida, sidhani kama wana kikosi cha kutushinda sana kwa sababu mara ya mwisho Azam kutufunga ni 2017. So unaweza ukaangalia ni takribani miaka mingapi hapo imepita. Na mara nyingi wao wanatumia sana historia, ila sisi hatutaki kuwadhihirishia kwa historia. Tunataka tuwadhihirishie kwa vitendo kwamba tunaweza kuwafunga na tunaweza kuchukua kombe mbele yao. Japokuwa hichi ndio kikombe ambacho mara nyingi wamekuwa wakijificha, ila sisi kama Simba, sisi kama mabingwa wa nchi hii, kwa mara nyingine tena, licha ya kuongoza kucheza fainali nyingi, hii ni fainali ya 8, lakini tunachotaka ni kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Tayari kuna watu tulishawapa kombe lao kwa maana ya ngao ya jamii. Azam tulitaka tumpe hili, lakini tumeona maneno ni mengi sana. Kwa hiyo sisi binafsi tumeamua kuchukua hili, tutachukua ligi kuu, tutachukua na FA, na kama kuna mtu anabisha basi tuendelee kupambana.
Jeuri hii unaitolea wapi?
Anaitolea kwa sababu mimi na timu nzuri, na kikosi kipana, na timu ambayo hata akiondoka mchezaji mmoja timu yangu inacheza. Kuna watu akiondoka mchezaji mmoja tu unaweza ukaona anacheza pila, yani pila fulani hivi alieleweki eleweki. Ila mimi hata akiondoka nani timu inacheza na tunapata matokeo. Kwa hiyo mimi najivunia ubora ukubwa wa timu yangu, na ndio maana unaona najiamini, nimetoka Dar es Salaam mpaka Tanzania najiamini, na tunachowaambia ni kwamba kama kuna siku ambazo zinatakiwa ziongezwe dawa hospitali basi ni wakati huu, na kama kazi inatakiwa ifanywe hospitali basi ni wakati huu, kwa sababu tunachokifanya tunakimaanisha. Swala la surprise, mbona muda utaongea. CEO wetu amesema kuna bomu. Sasa hilo bomu tutajua ni bomu la namna gani, ila naamini surprise ipo na naamini wana Msimbazi wote wataifurahia kwa sababu ni moja kati ya surprise ambayo wanaitarajia itokee, na kwa uongozi wa timu yetu hatushindi vita ya ardhini wala ya angani. Surprise itatimia na wana Msimbazi watafurahi, na sisi ndio watu ambao tutaongoza kuzungumziwa kwenye mitandao mwanzo mwisho.